Wanafunzi wa shule ya Hepzibah Delight kwenye kijiji cha Mwanamukia huko Ruiru, kaunti ya Kiambu, wamelazimika kusomea kwenye kanisa kutokana na kuchelewa kwa ukarabati wa madarasa yaliyoharibiwa na mafuriko. Kulingana na msimamizi wa shule hiyo yenye wanafunzi 250, Rosemary Wamoyo, mazingira ya kanisa hilo si mazuri kwa kusomea na usimamizi wa shule hiyo umeomba wafadhili kuwasaidia kukarabati madarasa hayo.
It was not containable, so we had to actually seek a temporary hosting. And thankfully, we got a church neighboring called Healing Restoration Center.
Masaa ya break time wanakaa kwa kanisa ndani. Kwa hivyo hawezi washiriwa walale wachezee nje. Lakini huku kuko na compound. Lakini tukimalizia hii, si watoto watarudi hapa.
So the leaders out there, kindly help. I would appeal to you and I would challenge you, even if it's a private school, these kids also need a place to study.